Hujambo, karibu nizungumze na Ahmed Ally, semaji la Simba Sports Club, semaji la CAF. Siku hizi CAF wanaposti sana wachezaji wa Simba. Tutazungumza kuhusu hili pia kunani, lakini Ahmed, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Uko madhubuti?
Niko sana, niko sana.
Kuna kitu nataka nikusikilizishe hapa cha mashabiki wa Simba. Wana mambo sana mashabiki wa Simba ise. Msikilize huyu mwamba.
Namwamini Mgunda vibaya mno.
Mgunda miaka mingapi apewe tena? Mimi miaka 10.
Hata 10 apewe Simba.
Mgunda ongezewe miaka 10.
Hata 10 apewe Mgunda.
Nusu finali mnafika.
Tutafika nusu finali, hatuna shaka.
Yeah. Kocha Guardiola Mnene, Juma Ramadhani Mgunda wanatamani aongezewe pia hata miaka 10. Wanasimba wamempokea kivingine tofauti na watu walivyodhani. Nyinyi mnauvunja ule mwiko wa kwamba kocha mzawa afundishe timu za daraja la chini tofauti na hizi za daraja A, Simba, Yanga, Azam, afundishe hizo timu tu. Nyinyi mna Mgunda lakini wana Simba wanatamani awepo zaidi ya miaka 10.
Ya, ameanza vizuri kibarua chake, ameanza vizuri kazi yake, ameshinda ugenini mechi mbili ngumu dhidi ya Nyasa Big Bullets pamoja na Tanzania Prison, kiasi ya kwamba mashabiki wa Simba wameanza kumwamini, na of course ukifanya vizuri kila mtu atakuamini. Kwa hiyo naungana nao mashabiki wa Simba kwa wale ambao wanahitaji kumwona Juma Mgunda akipewa muda zaidi, lakini kwa sasa tumuunge mkono kocha wetu Juma Mgunda na Selemani Matola waendelee kufanya vizuri kwa maslahi ya Simba Sports.
Tumewaona watu ambao wakiwa na jezi za Simba katika mapokezi ya Nyasa Big Bullets. Wale ni official wa Simba kwa maana mmewapokea nyinyi ama walikuja tu kivyao Nyasa Big Bullets?
Tumewapokea, ipo timu maalum kwa ajili ya kupokea wageni wanaokuja kucheza, sio tu Nyasa Big Bullets. Mgeni yoyote ambaye anakuja kucheza na Simba lazima officials kutoka Simba waende kuwapokea pamoja na kuwasindikiza mpaka hotelini, kuhakikisha kwamba wamefika hotelini na kuwauliza mko salama, tuko salama, ndiko ambako ofisa wa Simba anaondoka. Na huo ndio umekuwa utamaduni kwa timu zote ambazo zinakuja, na sio tu kuwapokea, huwa tunawapa zawadi pale pale uwanjani kulingana na tamaduni zao.
Okay. Sawa. Semaji, ukiachana na hili ni kurejeshe kwengine kidogo kisha tutaongea kuhusu Nyasa Big Bullets. Mchezaji wenu Henock Inonga Baka miongoni mwa watu ambao wamekuwa maarufu sana hapa nyumbani Tanzania. Si hapa tu, nyumbani kwao Kongo imepatikana nafasi ya kwake kucheza katika timu ya taifa ya Kongo. Ameitwa. Faraja kiasi gani kama mwana Simba?
Hakuna taifa ambalo linaweza likamwacha mtu kama Henock Inonga Baka. Ni beki wa viwango vya juu sana, ni beki mkubwa mno, ni beki mwenye experience, ubora na quality ya hali ya juu sana. Hakuna taifa lolote ambalo lingetamani kumwacha Inonga Baka nje kwenye timu ya taifa. Ubora wake ndio ambao umewashawishi benchi la ufundi la Kongo na hatimaye kuweza kumuita.
Mabadiliko katika kikosi chenu semaji yanatokea. Anatoka Israel Patrick Mwenda anaingia Kapombe, moto ni ule ule. Huyu Kennedy Juma ambaye anazungumzwa anavyoingia hufanya kile ambacho aliishia pale ambapo alipoanzia. Hii ina tafsiri nini tena semaji kwenye kikosi cha Simba? Yule ambaye anakuwepo moto ule ule, aliondoka pia ni moto.
Ya, tuna kikosi kipana, tuna watu ambao wana uwezo wa kufanana. Ukimwangalia Israel, ukiachilia mbali baadhi ya siku anakuwa hayuko sawa, of course ni sawa, ni kawaida kwenye football na ni kawaida kwenye maisha, lakini ni mchezaji ambaye ana quality kubwa sana. Israel Patrick Mwenda ni beki mwenye kiwango bora sana kwa upande wa mbavu ya kulia. Ni hazina kubwa sana kwa taifa. Kwa hiyo asipokuwepo Shomari Kapombe, ukimkabidhi ubavu Israel Patrick Mwenda hakuna wasiwasi. Sio tu kwenye Simba, hata kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Israel Patrick Mwenda ni mtu salama sana kuwa pale. Shomari Kapombe kuna wakati anakuwa in and out kwa sababu ya majeraha, lakini akiwepo Shomari Kapombe unakuwa unashusha pumzi kwamba mtu mwenye ubavu wake amekuja. Shomari Kapombe amerejea. Show me the way yuko pale. Mchezaji aliyetoa assist ya goli bora la Afrika yuko pale. Kwa hiyo tuko vizuri. Kennedy Wilson Juma licha ya kutopata game time ya kutosha, lakini ni one of the top defenders kwenye hii nchi. Ni beki bora sana kuwahi kuwa naye kwenye hii nchi. Yuko pale kwa ajili ya kuilinda Simba. Niseme tu kwamba Simba tumebarikiwa.
Ni kurejeshe, tulikuwa wote kule Mbeya. Tanzania Prisons waliahidiwa bwana kitita fulani baada ya kucheza na nyinyi, wakisema mkisuluhu mtapata hivi, mkishinda mtapata hivi. Mechi ikawa ngumu kiasi. Safari hii nyinyi na Nyasa Big Bullets mmeongea na wachezaji wenu kuwapa ahadi kama ile ya Prisons waliopewa?
Sisi wachezaji wetu hatutoi ahadi za kimzuka, ahadi za kishabiki au ahadi za kimbwembwembwembwe.
Zile zilikuwa za kimbwembwembwembwe
Ni mbwembwe tu, ni mbwembwe tu, ni mzuka.
wa prisons wa jela jela.
Hatutoi ahadi kama hizo za kitoto kitoto. Simba tuna mifumo rasmi ya bonus kwa timu yetu, kwa wachezaji wetu ambayo iko pale kwenye mikataba na wachezaji wanafahamu ukishinda mechi ya away ya ligi una bonus yako, ukishinda mechi ya away ya Champions League ina bonus yake, ukishinda mechi ya away ya Confederation Cup ina bonus yake, ukipata sare mechi away ya Champions League ina bonus yake, mechi ya away ukisare ya Confederation ina bonus yake. Kwa hiyo ni mifumo ambayo Simba tayari tumeshaiweka, iko pale. Mchezaji akiingia uwanjani anajua kabisa nikipata ushindi hapa bonus yangu ni kiwango kadhaa. Hatuna hizo bonus za kimbwembwembwembwe hizo kwa sababu tu ya kutia ugumu Simba ama nini. Sisi tuna mifumo rasmi ya kibonus.
Anasikika Calisto Pasuwa, kocha wa Nyasa Big Bullets, amezungumza asubuhi, tumezungumza naye, anasema Tanzania si mara yangu ya kwanza kufika hapa, lakini nawafahamu Simba na mfahamu Peter Banda, mwanangu mwenyewe nimemlea, ninayo faida ya kuwepo hapa Estadio de Benjamin Mkapa. Anamaanisha anauchukulia serious sana mchezo huu na akiamini anaweza kupata kitu chochote. Kama na wewe hukumsikia ndo nakusikilizisha hivi sasa. Haya maneno ya Calisto Pasuwa kwako wewe yamekuingia na unafikiriaje?
Yeah, sisi akiwa serious ndo tunapenda kuona mechi inakuwa ngumu, tuonyeshe ile class ya Champions League. Hatupendi kuona mechi fulani inakuwa mchekea mchekea hivi, inakuwa haina maana, inaondoa ile ladha ya ligi ya mabingwa. Hii ni ligi ya mabingwa Afrika, mabingwa kutoka sehemu mbalimbali wanashindana. Kwa hiyo kama amekuja serious Calisto Pasuwa, sisi kama Simba tumefurahi ya kwamba tunaenda kuona mechi bora kesho, na tunaamini itakuwa ni mechi nzuri sana. Calisto ni moja kati ya makocha bora sana Afrika hii, na amefanya vizuri vile vile akiwa na Malawi. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa bora, lakini tunaamini katika ubora tuliokuwa nao, inshallah tunakwenda kupenya kesho.
Mlikwenda na wanasimba Lilongwe mkawaona watu wa Malawi. Kwa faida ya watu ambao hatukwenda Malawi, wakoje wale watu na unawaambia nini wanasimba kwa kuelekea mchezo wao?
Kwa faida ya nyie ambao hamjaenda Malawi, mjitahidi mwende Malawi. Mimi niwaambie tu wanasimba ya kwamba tulikwenda Malawi na tukafanya balaa kubwa sana pale, kwa maana ya kushangilia kabla ya mchezo, wakati wa mchezo, ile Bingu Stadium tulishangilia sana pale. Wenyewe wa Malawi wakashangaa, hawa watu wa aina gani wanatamba ugenini? Lakini hiyo ndio Simba na haya ndio mazingira ambayo tunataka Waafrika wote waelewe kwamba Simba inapokwenda sehemu inakuwa haina ugeni na hatuna mbambamba. Kwa hiyo balaa la Malawi limemalizika. Leo ni balaa la nyumbani hapa, na kama ambavyo mmeshuhudia tumefanya balaa kubwa mitaani, tumezunguka katika mitaa mbalimbali. Sasa shughuli za kuzunguka mitaani kufanya hamasa imekwisha. Leo tuko hapa kwa Benjamin Mkapa.
Kiingilio cha shilingi 5,000 cha chini kabisa. Hiki kipo reasonable kwa wanasimba, kwa sababu naona tunapozunguka pamoja nanyi kwenye kampeni tunaona mnakusanya kijiji kina King Faida wakiimba hasira zangu na malizia kwako, mlete mzungu, wanakuja watu.
Ya, ni reasonable, ni reasonable, ni kiingilio chenye hadhi ya kwenda kuishuhudia ligi ya mabingwa Afrika. Lakini sisi ni watu wasikivu. Kama itatokea watu watakuwa na maoni tofauti, basi mechi inayokuja inshallah naweza tukawapunguzia. Lengo kuu la kwanza ni kupata mashabiki wengi uwanjani. Lengo kuu la pili ni kuingiza kipato kupitia gate collection. Kwa hiyo ni muhimu kusimamia lengo la kwanza. Kwa hiyo kama itaonekana 5,000 ni kubwa, tutawasikiza washabiki wa Simba wanasemaje, na sisi tuko tayari kuwasikiliza wao.
Watu wa communication, watu wa branding wananiambia miongoni mwa kazi za mtu wa communication, a manager of media and communication, Siku zote ni kuhakikisha kulinda brand ya mchezaji, kulinda brand ya klabu, lakini ku protect kwa maana kulinda hivyo brand ya taasisi nzima ya Simba. Wachezaji wa Simba siku hizi wanapostiwa sana na ukurasa wa CAF. Unawasifia pia, unasema CAF bwana hapa punguzeni basi mambo yamekuwa yanazidi mengi. Hii kimasoko na kwenye kazi yako ina umuhimu gani? Inagusa vipi kwenye kazi yako
Kwanza tumefanikiwa Simba kutawala mitandao ya Afrika hii.
ya Afrika
Yeah man, yeah man, yeah man.
na kidhungu
Yeah, ukitoa Al Ahly wenye wafuasi milioni 8, tunafuata Simba Sports kama niko sawa sawa. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni kazi kubwa ambayo tumeinvest kwenye digital platform na unaona ni kwa kiasi gani tumekuwa tuko bora kwenye eneo hilo. Hata CAF wanafahamu ni timu gani ina wafuasi wengi mitandaoni, wanaikuta Simba Sports Club. Lakini wachezaji wetu matukio ambayo wanayafanya uwanjani yanauzika. Nakupa assignment moja, nenda katazame post akipostiwa mchezaji wa Simba na akipostiwa mchezaji wa timu nyingine, engagement ipi inakuwa ni kubwa? Jibu ni za CAF.
kwenye kurasa za hizo za
Jibu ni jepesi tu, post ya mchezaji wa Simba inakuwa na engagement kubwa. CAF wanafaidika na Simba vile vile kibiashara. Brand ya CAF inapaishwa na wachezaji wa Simba, na ndio maana wakikaa siku mbili tu wanamtia pale Manula. Na nakwambia tena, Manula Aish Salum ndiyo mchezaji pekee Afrika hii aliyekuwa wished happy birthday kwenye mtandao rasmi wa CAF. Nenda karejee wachezaji wote, karejee peji yote ya CAF. Kama utakuta mchezaji mwingine yoyote ametakiwa happy birthday ni Aish Salum Manula. Sio kwa sababu ni mzuri, ni kwa sababu anafanya kazi uwanjani ambayo Waafrika wanavutiwa nayo. Mtu ambaye Afrika inavutiwa nayo, siku yake ya kuzaliwa lazima mtandao wa Afrika, mtandao wa CAF umwish happy birthday ni huyo mchezaji wa Simba Sports Club. Na bado admin wa CAF akikaa kidogo tu mara akamtia Chama, mara akatia goli la Sako, mara akamtia Firi, tikitaka ile.
tunajuana naye nyinyi.
Hatumjui hata akia mama, hatumjui.
Ah bwana
Sema tu ni kwa sababu klabu inauzika. Waswahili wanasema kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Na kuibia siri moja tu, wapo watu hapa wameshawatumia message za malalamiko maadmini wa CAF wakiwaambia mnawapendelea Simba Sponga.
Ya kweli hayo.
Na ndio maana na wenyewe wakaridhishwa juzi, jana wakawekewa kapicha kao pa, wakaandikiwa na Kiswahili.
Hujaipenda ile?
Vitu vingine vinapita tu havina athari yoyote.
Sawa. Wewe unakaa sana na wachezaji. Wachezaji wanazungumza nini Ahmed kuelekea raundi ya pili ya mchezo wao dhidi ya Nyasa Big Bullets, ikiwa tuliona katika mechi ya KMC kama mambo hayakuwa sawa, wachezaji walikuwa wakipata tempa, Shabalala anambia Manula hivi hivi hivi, Manula anambia Kapama hivi hivi hivi, lakini tukashuhudia Lilongwe mambo yakawa sawa, mambo yakawa madhubuti. Wanarejeana sasa na Nyasa Big Bullet, wanazungumzaje?
Kwanza wachezaji wana shauku kubwa kuelekea mchezo huo, wanahitaji sana huo mchezo kwa ajili ya kufanya vizuri, kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki. Hatua ya makundi, Simba ndo aina ya mashindano ambayo tunapenda kushiriki, ndo aina ya michuano ambayo hatua ambazo tunapenda kufikia. Kwa hiyo wachezaji wale waliokuwepo msimu uliopita wanafahamu kwamba jukumu letu ni kuipeleka Simba hatua ya makundi, na hawa ambao ni wapya wakiangalia historia ya Simba kwa miaka ya hivi karibuni, sio historia hiyo ya miaka ya kina Kinjekitile, sio hiyo historia ya miaka ya hivi karibuni, wanaiona Simba robo finali, robo finali, robo finali, robo finali. Kwa hiyo hata wao wanakuwa motivated ya kuona kwamba tumekuja kwenye timu kubwa, tunapaswa kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo wakikaa Okra na Okwa wanazungumza Ghana na Nigeria hiyo, bana mzee, tuna jukumu la kuipeleka hii timu robo finali. Akikaa Kiombo na Akpan wanazungumza, mzee mwenzangu umetoka Mbeya Kwanza, Na mimi bana nimetoka zangu Coast, okay. Sasa hii timu inafika robo finali. Oh, kwa hiyo tuipeleke robo finali. Kwa hiyo wakikaa tu wenyewe wanazungumza namna hiyo kwamba tuna jukumu la kuifikisha hii timu robo finali.
Wana balaa hao.
Wana hatari kaka.
Joshua Onyango Cheng yupo kikosini, mambo yanaendelea kama kawaida.
Na amekula ameshiba, anasubiri mechi baadaye.
Nikushukuru sana semaji. Mashabiki wa Simba wanatamani kupata morali zaidi. Semaji, hujaonekana kwenye hamasa, hujaonekana, hujaona, hujaimba semaji.
Ni jana tu ndio ambako nilishindwa kwenda Mbagala kwa sababu ya majukumu mengine. Lakini juzi tulifanya balaa, tulianzia Magomeni Mpira Pesa, tukaenda Magomeni sokoni, tukaenda Manzese na kote huko tunapita, tunachanja mbuga katikati ya masoko, tukaenda Makumbusho stendi pale, tukaja Tandale sokoni. Kwa hiyo tumefanya hamasa ya kutosha sana. Na hii leo tunamalizia shughuli kidogo tu, tuingie zetu Benjamin Mkapa.
Bila shaka zile kauli mbiu zitaanza baada ya raundi hii, eh? Zile hatushikiki, zile unstoppable, zile kauli mbiu za kuelekea kwenye mechi fulani.
No, tuna kauli mbiu yetu mama, we are unstoppable, hatushikiki, hatuziliki, ndiyo ambayo ni kauli mbiu yetu ya msimu. Tunaingia nayo kwenye kila mechi. Kama kutakuwa kuna ulazima wa kudevelop kauli mbiu moja kwa ajili ya mechi fulani, tutafanya hivyo. Lakini kwa sasa we are hatushikiki.
Unstoppable.
Lakini kuna pumzi ya moto inaendelea, kuna hatujamaliza inaendelea. Kwa viko vitu vingi hapa katikati vya Mlete mzungu.
Mzungu. Anaipenda bwana Dejan. Mimi sijakaa naye, lakini nimepata hadithi kutoka kwa baadhi ya marafiki zake ambao wapo katika Simba. Abbas Ali, mratibu wa Simba, ananiambia Dejan ni mtu poa sana, hii mlete mzungu hii anaipenda sana, ukimsalimia kwanza mwenyewe anakuambia mlete mzungu. Semaji, ushawahi kuzungumza na Dejan kuhusu hii mlete mzungu?
Mlete mzungu kwanza, yeye mwenyewe akipita kwa mashabiki wanamuita mlete mzungu, wachezaji wenzake wanamuita mlete mzungu. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia yameshakuwa maisha yake. Kwa hiyo hata akimsalimia Dejan anakutikia mlete mzungu. Kwa hiyo amependa na anaenjoy.
Nikushukuru sana semaji, nikutakie mchezo mwema.
Asante.
Anaitwa Ahmed Ally, naitwa Alwatan Abdulaziz. Tulikuwa tukizungumza kuelekea mchezo wa Nyasa Big Bullet anayekaribishwa na Simba Sports Club. Jeuri nzima anapewa na Jos and Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, mabati, rangi, nondo na vitu kadha wa kadha. Wafuate Buguruni Chama wakuhudumie. K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania. Ukihitaji mabouncer, ulinzi uliotukuka, wafuate pia K4S Security. Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka hapa nyumbani Tanzania, hawana mbambamba, hawana show ndogo. Kadhalika tunadhaminiwa na watu ambao wanatoa harufu nzuri, manukato mazuri, wanaitwa Top Store. Yes, endelea kufuatilia Mpenja TV. Mwenzangu ni Asha Kabuga. Kwa heri.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow.